الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-istiqamatu ba'da al-hajj, msimamo baada ya ibada ya hija. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, inna min fadlillahi alaykum an amadda fi a'marikum, hakika miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake ni pale anapoamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurefusha umri wa viumbe vyake, litudriku ta'atin, ili viumbe vyake viweze kupata ibada mbalimbali zilizokuwa bora, watashhadu ayyaman fadilatan, na vile vile waja wake washuhudie masiku ambayo yaliyokuwa bora, yatanafasu fiha almutanafisun, ili waweze kushindana katika kuyafanya mambo ya kheri kwa viumbe vyake na kwa waja wake wale ambao watashindana katika kheri hizo. Wayutaqarrabu fiha almutaqarribuna bil'amali salih, na ili waweze kujiweka karibu ndani ya masiku hayo yaliyokuwa bora, kujiweka karibu kwa kupitia matendo yaliyokuwa mazuri au amali ambazo zilizokuwa njema. Wa min mawajibi al-abdi ba'da intihai mawasim at-ta'at, wa min wajibi al-abdi ba'da intihai mawasim at-ta'at, na miongoni mwa ulazima kwa huyo ambaye ni mwanadamu baada ya kumalizika ile misimu ambayo Iliyokuwa ni bora katika kufanya ibada mbalimbali, almuwadhabatu ala ta'ati llahi jalla wa ala, wanatakiwa viumbe vya Allah waweze kuendelea na kudumu katika kufanya mambo ya ibada mbalimbali, walistiqamatu ala ibadatihi, na kuwa na msimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza ibada zake. Qala jalla wa ala fi kitabihi, Allah amesema katika kitabu chake, fastaqimu ilayhi wastaghfiruh, kuweni na msimamo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na muwe ni waja ambao muna sifa ya kumtaka msamaha Allah jalla fi'ula. Hiyo ni Suratu Fussilat aya nambari 6. Walaqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yas'alu rabbahu thabata ala al-ibadati wa tasrif al-qalbi ala ta'ati, na hakika alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akimuomba Mola wake mlezi aweze kumpa msimamo juu ya kufanya ibada mbalimbali, na kama ataweza kuubadilisha na kuugeuza moyo wake, augeuze moyo wake katika mambo ya ibada mbalimbali, awe atawajibika kuzifanya ibada mbalimbali. Qala Anas radhiyallahu anhu, amesema Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya kwa wingi katika kuyasema maneno haya, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzigeuza na kuzibadilisha nyoyo za wanadamu, thabbit qalbi ala dinika, upe msimamo moyo wangu na uimara wa moyo wangu juu ya kuweza kuitekeleza dini yako, juu ya kuweza kuisimamia dini yako, juu ya kuweza kuyafanya mambo ya ibada mbalimbali katika dini yako. Hii ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akimuomba Allah jalla fi ula ampe msimamo katika upande wa dini yake pindi atakapoamua kuibadilisha au kuubadilisha ule moyo wake, basi aubadilishe katika msimamo wa dini yake na kumwabudu Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kawaida ya moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu huwa una sifa ya kugeuka na kubadilika badilika. Leo mwanadamu huyu unaweza kumkuta yupo katika msimamo ambao ni wa dini, ukasema hakuna mcha Mungu kama huyu ambaye namuona mbele yangu. Lakini kadri siku zinavyokwenda, mtu yule ambaye uliyemuona yupo kwenye msimamo wa ibada, yuko katika msimamo wa dini ya Allah jalla fi'ula, anakwenda kubadilika na anakuwa ni mtu mbaya na mtu muovu katika jamii. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbali na kwamba yeye ni mtume wa Allah, Allah amemlinda na kumuhifadhi kutokamana na kila aina ya mabaya, lakini mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah jalla fi'ula, akimwambia, ewe ambaye kwamba mwenye kuzibadilisha nyoyo, ewe ambaye kwamba mwenye kuzibadilisha nyoyo za wanadamu, basi upe uimara moyo wangu, upe msimamo moyo wangu juu ya kusimama imara katika dini yako ya Allah. Ukitaka kulijua hili jambo la kubadilika kwa moyo wa mwanadamu, hebu rudi katika ndoa yako, Rudi katika yule mke wako ambaye unaishi naye, ambaye ulimtafuta kwa upendo, kwa hamu, kwa ghamu, ukaweza kutoa fedha, ukasimamia gharama, ukaweza kumuoa mwanamke kama yule, ikawa ndani ya nyumba unajihisi uko katika pepo ya Allah jalla fi'ala. Inaweza kufikia mahala yale mahaba na mapenzi ambayo unayoyaona ndani ya nyumba yakaja kubadilika yakawa machungu. Vipi? Mwanamke yule anaweza kulala na akiamka akatokea kukuchukia, akatokea kuto kukutamani, kila akikuona anaona kama shetani yuko mbele yake. Kwa nini inakuwa hivi? Hii inatokea kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, inawezekana ikawa ni kubadilika kimaumbile ule moyo wa yule mwanamke, akatokea kukuchukia, hana haja na wewe, vikao vikawekwa mbalimbali juu ya kuisuluhisha ndoa hiyo, lakini mwanamke akasema sina haja naye, wala simtamani, wala sihitaji kumuona katika maisha yangu. Moyo tayari umefanya nini? Umebadilika. Yale mapenzi aliokuwa akiyapenda, yale mapenzi alikuwa akiyaonyesha kwako, yale mapenzi ambayo alikuwa yamekaa ndani ya nyoyo zenu, leo yamegeuka, yamekuwa chuki. Kwa nini? Ni kwa sababu ule moyo una sifa ya nini? Ya kubadilika. Na mwanamke akishafikia stage hiyo, akiwa hana haja na wewe, hataki kukuona, usishindane naye. Mwanamke yule mpe talaka, aondoke, akaangalie maisha yake. Huenda Allah akampa yule ambaye atapendana naye, wakafa na kuzikana. Na wewe Allah jalla fi ula akakupa mwanamke ambaye atakupenda kwa dhati, ikawa ni wakufa na kuzikana. Using'ang'anie ukasema mimi najua kuoa sijui kuacha. Huyo mwanamke anaweza kukaa akatafuta mbinu ya kwamba huyu sihataki, ni king'ang'anizi, akaweza kukufanyia kitu kibaya katika maisha yako, katika kiumbe ambacho ni rahisi kumuondoa mwanadamu katika ulimwengu ni huyu mwanamke, kwa sababu chakula unakula cha kwake anachokipika, kinywaji ni yeye ndo ambaye anakuandalia. Kuna uwezekano mkubwa hata sumu akakuwekea akakuondoa kwenye mgongo wa ardhi. Lakini aina ya pili, yawezekana wakati mwingine mwanamke yule amepata masi au amepata sihiri. Jini alilokuwa nalo ni la kiume, ndiyo likawa linamfanya mwanamke yule abadilike, awe atakuchukia, hataki hata kukuona kwenye maisha yake. Watakiwa ujaribu kusimama imara, nenda mbio juu ya kumsaidia mke wako, juu ya kumrudisha mke wako katika hali ya awali aliyokuwepo, hali ya upendo, hali ya pamoja. Kwa hiyo huu moyo wa mwanadamu una sifa ya kubadilika badilika, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah ampe msimamo wa moyo katika upande wa dini yake. Maneno haya akayapokea Imamu Ahmad kwa nambari 26679. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Tirmidhi, utayapata kwa nambari 3522. Wakanat wasaya nabii sallallahu alayhi wasallam li ashabi, na ulikuwa wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake, bilmudawamati wathabati ala alamali, alikuwa anawahusia juu ya kudumu katika kuwa na msimamo, juu ya kudumu katika kuyafanya mambo ya kheri, mambo mema mbalimbali, wa adami tarkihi, na wajiepushe kuyaacha hayo mambo mema. Faqala li Abdillah bin Amr radhiyallahu anhu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdillah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ya Abdallah, ewe Abdillah, La takun mithla fulani, usiwe mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu al-laila fataraka qiyama al-laili, alikuwa na sifa ya kusimama usiku kusali qiyamu al-layl, kusali tahajjud, kisha alafu amekuja kuiwacha qiyamu al-layl, amekuja kuiwacha tahajjud. Hii inamaanisha ya kwamba inafaa kumpigia mfano mtu katika kumuonya na kumtahadharisha kwa kupitia matendo ya mtu fulani ambayo ni maovu. Unaweza kumwambia mtoto wako, ewe mtoto wangu, ewe mwanangu, usiwe kama mtoto wa mtu fulani ambaye alikuwa mwanzo alikuwa ni mtu mwema, alikuwa hatoki msikitini, alikuwa hafanyi mambo maovu, lakini leo ameacha yale mambo mema, amekuja anayafanya maovu. Inafaa? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdallah, usiwe kama mfano wa mtu fulani. Kwa nini? Alikuwa anafanya mambo ya ibada, alikuwa akisimama usiku kwenye qiyamu laili, lakini kisha yule mtu amekuja kuiacha qiyamu laili. Na hapa ndo tunaingia wale ambao tunafanya ibada ya Allah kwa msimu, kwa nyakati fulani, kwamba Ramadhani inapoingia wajikita kwenye ibada, Ramadhani inapotoka waachana na ibada. Masiku bora yanapoingia unafanya ibada, yakitoka yale masiku bora unaachana na ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo ametukataza kabisa. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1152, Muslim kaipokea kwa nambari 1159. Waqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, na amesema Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, auswani khalili bithalathin, amenihusia kipenzi changu, akimaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amenihusia mambo matatu. La adauhunna hatta amuta, nisijaribu kuyawacha mambo matatu hayo mpaka niondoke duniani. Huu ni wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuhusia sahaba wake ambaye ni Abu Huraira. Abu Huraira akasema jambo la kwanza ambalo amehusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumi thalathati ayamin min kulli shahrin, ni kufunga siku tatu ambazo zinapatikana katika kila mwezi wa Kiislamu, sio wa Kiyahudi, ambapo hii saumu inaitwa ayyamul bidh, ni zile siku nyeupe, tarehe 13, 14 na 15. Kwamba huu ni wasia Mtume anamuhusia Abu Huraira, usijaribu kuiacha hii funga ya hizi siku tatu katika kila mwezi. Wa salati duha, na vile vile jambo la pili akamuhusia, usijaribu kuacha salati duha. Hizi ni rakaa ambazo kwamba zinaswaliwa pindi inapokuwa lile jua limetoka kadra rumhin, kadiri ya ule mkuki mmoja, lishavuka tayari. Kuna rakaa hapa mtu anatakiwa aziswali ambazo zinaitwa salatu duha. Abu Huraira anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiziache rakaa hizo. Wa naumin ala witrin, na usijaribu kulala Abu Huraira kabla ya kusali witri. Yani baada ya kuwa umemaliza salati al-isha, kuna zile sunanu rawatibi ushamaliza mwenyewe kuzisali, kuna witri. Imma an tusalli rak'atan wahida, imma uswali rakaa moja au uswali rakaa tatu na kuendelea. Yani unatakiwa uswali witri. Unapokuwa umeswali ile witri, unahesabiwa wewe usiku mzima upo kwenye qiyamul layl. Allahu akbar.
Anamwambia Abu Huraira, usiache amali tatu hizo. Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1178. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi an-Nasa'i, utayapata kwa nambari 1676. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, inna ibadata Allahi laysat rahinata shahri min ash-shuhur au mausima min al-mawasimi. Hakika ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala haijawekwa rehani kwenye mwezi au miongoni mwa miezi au kwenye msimu miongoni mwa misimu. Vipi? Ibada ya Allah jalla fi ula haikuwekewa wakati maalum wala haikuwekewa miezi maalum ya kwamba ukiingia mwezi fulani basi ingia kwenye ibada, huo mwezi unapotoka achana na ibada, au ukiingia msimu wa mambo ya kheri fulani fanya ibada, unapotoka huo msimu achana na mambo ya ibada. Na hivi ndivyo tunavyoishi sisi Waislamu. Leo ikiingia Ramadhan, subhana al-Malik al-Quddus, msikiti huu unajaa, hakuna nafasi. Wale wageni ndio wanachukua nafasi za mbele, wale wenyeji ndio wanaswali nyuma. Lakini Ramadhani inapomalizika mambo huwa yanabadilika. Wale ambao ni wenyeji ndio wanarudi misikitini kwenye swafu za mbele, na wale wageni wanaanza kurudi nyuma. Kila Ramadhani inaposogea zile siku, na wao ndo wanakaribia milangoni na kwenda zao. Leo tulikuwa na msimu wa siku 10 ambazo ni bora. Yoyote ambaye atakayefanya ibada ndani ya siku hizo 10 inakuwa ni bora zaidi kuliko jihad fi sabilillah. Watu wakawa wanawajibika na ibada, watu wanafunga funga mbalimbali, watu wanatoa sadaka mbalimbali. Leo imemalizika ile season ambayo kwamba ni ya mambo ya ibada, watu kujitahidi ndani yake. Leo angalia misikiti ilivyokimbiwa. Leo angalia wale Waislamu ambao walikuwa wanajitahidi kwenye kheri, wako wapi kwa sasa? Ule msimu wamalizika na wao wanaingia mitini, hawana haja na msimu ule tena katika kufanya ibada zao, kuziimarisha baada ya msimu ule kuondoka. Sasa tunaambiwa ya kwamba ibada ya Allah haikupangiwa wakati maalum. Ukiingia ufanye ibada, ukitoka uachane na ibada. Hii ni sawasawa, mtu anamaanisha katika kufanya ibada ya aina hii kwamba Allah yuko katika ile miezi na misimu iliyokuwa bora ndo anaabudiwa. Lakini Allah huwa misimu ile na miezi bora inapotoka, Allah hafai tena kuabudiwa. Watu hawatakiwi kuishi maisha ya aina hiyo. Wa innama hiya ala dawami, na hakika si vinginevyo, kinachotakiwa watu wadumu na wawe na msimamo juu ya kufanya ibada mbalimbali. Idhil abdu ma'murun an ya'buda rabbahu hatta yalqahu, kwa sababu huyu mwanadamu ameamrishwa amwabudu Mola wake mlezi mpaka ile siku anakutana na Allah, yani mpaka ile siku malakul mauti anaichukua roho yake. Hapo ndio ibada yako imekatika. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka wakati ule kifo kitakufikia. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa ibada zetu ziwe ni za kuendelea na tuwe na msimamo kwenye hizo ibada. Ibada inakatika wakati ule malakul mauti amekuja sasa, anaichukua roho yako. Wakati huo huwezi kusali tena, wala huwezi kufunga tena, wala huwezi kwenda haji tena, kwa sababu ibada tayari ishakatika. Kinachokusaidia wewe ni ile amali ambayo uliifanya katika uhai wako, ndiyo ambayo itakunufaisha kama ina sadaqatun jaria ndani yake. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu anapokuwa ameondoka duniani, anapokata roho, ukatika amali zake zote isipokuwa mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jaria, ni ile sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, umejenga madrasa, umechimba kisima, umetunga vitabu, watu wanafaidika kupitia vitabu vile. Hii inakuwa ni sadaqatun jaria. Wakati ule uko ndani ya tumbo la ardhi, thawabu bado zinasoma kwenye akaunti yako. Lakini mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Au ilmun yuntafa'u bihi, au yule ambaye atakuwa na elimu ambayo ilikuwa na manufaa na faida kwake yeye, aliweza kuwafundisha watu mbalimbali na wanayafanyia kazi yale ambayo aliyafundisha, yuko kwenye tumbo la ardhi, thawabu bado zinasoma kwenye akaunti yake. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladun salih yad'u la, au mtoto mwema ambaye mimi na wewe tumemwacha kwenye mgongo wa ardhi, akawa anatuombea dua kila baada ya sala, kila wakati anapokumbuka wema wa mzazi wake anainua mikono akimuombea mzazi wake. Hii ni sadaqatun jariya. Sasa unapofumba macho tu vinabaki hivi vitu vitatu. Kama huna hata kimoja, hakuna chochote kinachokupata. Kwa hiyo kumwabudu Allah ni mpaka wakati ule roho ya mwanadamu inatoka, ibada imesimama. Kaangalie Suratul Hijri aya nambari 99. Waqala Hasanul Basri rahimahullah, amesema mwanachuoni Hasanul Basri, Mwenyezi Mungu amraham, inna Allaha lam yaj'al li'amali almu'mini ajalan duna almauti, hakika ya Mwenyezi Mungu hajajalia kwa huyu mu'min, hajajalia kwa huyu Muislamu katika kuacha kufanya kwake amali isipokuwa ni kifo kitakapomkuta. Kifo kinapomkuta moja kwa moja amali kila moja imesimama, lakini hakuna wakati maalum ya kwamba ikiingia wakati fulani fanya ibada, ukitoka huo wakati achana na ibada. Hakuna masala kama hayo. Kaangalia kitabu kinachoitwa Az-Zuhd Libni al-Mubarak, ukurasa nambari 20, utapata maneno hayo. Wa inna min maqasidi dinana au dinina alhanifi, na hakika miongoni mwa malengo ya dini yetu iliyokuwa nyenyekevu na dini iliyokuwa safi, alistimrara ala alibadati, ni watu kuendelea kufanya ibada mbalimbali, ma adami alghuluwi, pamoja na kujiepusha kuvuka mipaka katika kuifanya ibada. Hata la tamalla nafsu wa tasama, mpaka isipate uzito nafsi ya mwanadamu na kuchoka nafsi ya mwanadamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuha nnasu, enyi watu, khudhu min al-a'mali ma tutiqun, chukueni fanyeni Kutokamana na zile amal kadiri mnavyoweza katika kuzifanya zile amali. Fa inna Allaha, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu, la yamallu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito mpaka nyinyi wenyewe mjifanyie uzito wanadamu. Ad-dinu yusr, dini ya Allah ni nyepesi. Allah hawezi kukufanyia wewe uzito mpaka wewe mwenyewe unapoamua kujifanyia uzito. Wa inna ahabba al-a'mali ila Allah, na hakika ya amali zinazopendeza zaidi mbele ya Allah, madama wa in qalla, ni zile ambazo mtu atadumu nazo hata kama mfano ni chache. Mfano qiyamu layl mathna mathna, ni rakaa mbili mbili, kadiri ya uwezo wako. Unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, kisha unamaliza na witri ima moja au tatu, kadiri ya uwezo wako. Sasa usijipe uzito ikawa lazima unaposimama qiyamu laili basi unaswali rakaa 8 kisha alafu unamaliza na zile witri tatu. Hapana, huo ni uzito unaweza kujiwekea na zikakushinda. Lakini kila siku usijaribu kupitwa na rakaa mbili, kisha alafu witri yako moja. Ukimaliza unasoma Qur'ani, unapumzika kidogo, unangoja alfajiri, unakuja unasali, unashika mambo yako. Hii haitokuwa ni uzito kwako kuliko zile mrundo ambazo umejiwekea ukaona ndio ucha Mungu. Allah anapenda ile amali iwe ni chache, lakini inafanyika na ni yenye kudumu, usiiache. Au kama huwezi kusali qiyamu layl, basi witri tu, jalia kila baada salati al-isha swali rakaa yako moja, witri yako moja. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu ni mmoja, anapenda witri. Kila unapomaliza salati al-isha swali witri yako, kila unapomaliza swali, yani wewe unahesabika umesimama qiyamu laili usiku mzima. Haya ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu hatufanyii sisi uzito isipokuwa sisi wenyewe tunapojifanyia uzito. Ina maana fanya amal kadiri ya uwezo wako ambao umejaliwa na Allah jalla fi'ala. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5861, Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 782. Tumalize hutuba yetu insha Allah. Wa min alamati alhaji almabrur, na miongoni mwa alama ya hija ambayo kwamba iliyokuwa safi, hija ambayo kwamba iliyokamilika amama Allah, an yastaqima almuslimu ba'da hajjihi, ni awe na msimamo yule Muislamu baada ya kuhiji kwake. Mtu ashahiji, baada ya kuhiji awe na msimamo katika kuyafanya yale matendo yaliyokuwa mema na aachane na yale mambo yaliyokuwa maovu. Wayakunu ba'da alhaji ahsana halan min qablihi, na awe baada ya kuhiji kwake hali yake, ubinadamu wake, ibada zake zitakuwa ni njema, anazifanya kwa uzuri zaidi kabla wakati haja kwenda kuhiji. Ukimwona mtu wa aina hii ameenda hija, mashallah, amerudi, amekuwa ni mzuri zaidi kwenye ibada kuliko alivyokuwa mwanzo, fahamu hii ni alama ya hija yake imefanya nini? Imekubaliwa. Lakini leo mtu ameenda haji, kabla hajaenda haji alikuwa ni mzinifu, kabla hajaenda haji alikuwa akila riba, kabla hajaenda haji alikuwa akinywa pombe. Watu wakamshauri shauri, ndugu yangu, umeyafanya mambo mengi maovu mabaya tu, tumia hii golden chance, fursatu dhahabia, kafute dhambi zako uondoke mbele ya Allah ukiwa msafi.
Mashaallah, akajibu mwito shekhe huyo, akapanda pipa, akaamua kwenda Maka kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Amekwenda kule kafanya ibada yake ya hija. Baada dhalik, baada ya hija kumalizika, amerudi. Huyu mtu ukimuona ameachana na kila uchafu aliokuwa akiufanya, akawa na msimamo kwenye ibada, fahamu ya kwamba hija yake ipo sawa huyo. Lakini mtu huyu huyu ukimuona amekuja amekuwa mnyama mbaya zaidi kuliko alivyokuwa awali kabla hajakwenda kuhiji, fahamu huyu ameenda kutalii, huyu ameenda kutembea Maka. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Ndugu zangu katika imani, fanyeni siku zenu hizi kama mfano wa siku ambazo zilizokuwa bora tulizokuwa nazo katika kufanya mambo ya ibada mbalimbali. Tujitahidi kuwa na msimamo, tujitahidi kusimama imara katika mambo ya ibada. Unaposimama imara kama ulivyokuwa ukifanya ibada katika zile siku zilizokuwa bora, fahamu yale matendo yako mema uliyoyafanya kwenye siku zilizokuwa bora, walfajri wa layalin ashrin, fahamu ya kwamba yale matendo yako yamekubalika amama Allah. Lakini ikiwa mathalan utarudi kama ulivyokuwa awali, wewe ni mtu wa kumwabudu Allah kwa msimu, kwa miezi iliyokuwa bora, ikitoka unarudi ulikokuwa, fahamu wewe ndugu yangu katika imani, mfano wako ni sawasawa na kujenga nyumba mchana, kisha usiku unakuja mwenyewe unaibomoa ile nyumba. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.